Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, awali yoyote naomba niwasalimie kwa salamu ya Kiislamu, salamu yenye amani ndani yake. Kwa Kiarabu niwaambie assalamu alaikum, na kwa Kiswahili niwaambie amani ya Mola iwe juu yenu. Leo tumewaita hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation kwa ajili ya wito wa mwisho na ukumbusho wa mwisho kwa Waislamu, wapenzi wa Qur'an na Watanzania kwa ujumla, kuja kushuhudia ule mtinange, yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara ulimwenguni yanayotambulika kwa jina The Greatest Intercontinental Holy Quran Competition, kwa Kiarabu Musabaqatu Qarrat al-Alam al-Kubra lilQur'an al-Karim, na kwa msisitizo kwa Kiswahili mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara ulimwenguni. Niwaambie Waislamu na Watanzania, mwezi mtukufu ulipata utukufu kwa sababu ya kitabu hiki kitukufu. Malaika Jibril amepata utukufu kwa sababu ya kupewa jukumu la kukishusha kitabu hiki kitukufu. Naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata utukufu kwa sababu ya kushushiwa kitabu hiki kitukufu. Nasi tumeambiwa ili tupate utukufu ni lazima tushikamane na kitabu hiki kitukufu, lazima tukifuate kitabu hiki kitukufu, na lazima tukienzi kitabu hiki kitukufu. Al-Hikma Foundation, kwa kuzingatia hilo, ndani au katikati ya mwezi mtukufu tunakuletea mashindano ya 25, robo karne hiyo baba, yatakayofanyika tarehe 16 wiki hii tu ya mbele, ndani ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2025, insha arrahman alladhi allama alquran, kuanzia saa 12 asubuhi kama kawa hadi saa 6:30 mchana. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Watu wote hata wasiokuwa Waislamu, Qur'ani inawahusu. Qur'ani yenyewe imesema mwanzoni mwa suratu Ibrahim, kitabun anzalnahu ilaika, kitabu tumekuteremshia ewe Muhammad, litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili upate kuwatoa watu katika kiza na uwapeleke katika nuru. Qur'ani imehusishwa na watu, na mtu ni mtu, awe Muislamu awe Mkristo awe hana dini, wote Qur'ani inawahusu. Karibuni katika viwanja hivi vya Mkapa na Uhuru. Mgeni wetu rasmi si mwingine ni yule aliyeweza kukivaa kiatu cha mwenyewe, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mtoto wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, naye tutakuwa naye. Lakini kipekee mwaka huu tutakuwa na Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Doto Mashaka Biteko, rafiki yangu huyu, kiongozi ambaye ni wa ajabu sana, anajua Kiarabu na anajua kusoma Qur'ani kwa Kiarabu, jambo ambalo Waislamu chungu mzima hilo linawashinda. Naye tutakuwa naye na viongozi mbalimbali. Kipekee mwaka huu tutakuwa tuna makadhi wa Afrika Mashariki yote watakuwa ndani ya uwanja wa Mkapa insha Arrahman alladhi allama alquran. Tuna wageni kutoka Omani, tuna wageni kutoka South Africa, tuna wageni kutoka Uingereza, tuna wageni kutoka Kenya, tuna wageni kutoka Burundi, tuna wageni kutoka Rwanda. Dunia nzima sasa imekwisha changamka kuja kujionea ni nani, ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30. Kwa kumalizia, niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, Al-Hikma Foundation kila mwaka tuna slogan na tuna kauli mbiu na tunakuja kivingine. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema Qur'ani tukufu ni moja kati ya mawili baba, ama ikunyanyue au ikubwage. Twendeni sasa ikatunyanyue, kwa sababu hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi pale aliposema, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin, hakika ya Allah kuna watu atawanyanyua kupitia kitabu hiki, atawapandisha daraja juu kwa juu, watakuwa matawi kweli kweli, nyota isiyoshikika kupitia kitabu hiki. Wakati gani? Watakapokienzi ukweli wa kukienzi, wakakifuata ukweli wa kukifuata, wakakiheshimu ukweli wa kukiheshimu, wakakisoma, wakakihifadhi, wakakifanya kuwa dira yao, wakakifanyia kazi, wakakipenda. Allah atawanyanyua kupitia kitabu hiki, na wale waliokipuuza kitabu hiki atawabwaga kweli kweli, na watakuwa pangu pakavutia mchuzi. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi, naomba kuwasilisha. Huu ndio wito wetu wa mwisho, na niko tayari kusikiliza kama kuna maswali au katibu aniambie kama ana jambo la kumalizia, bimaana ya viongozi wa dini wenzetu wa upande wa pili. Naam, viongozi wenzetu wa upande wa pili kwa mwaka huu hatukualika kwa kweli, lakini miaka ya nyuma tulikuwa tunawalika. Na kitendo cha kualika viongozi wengine wa kiserikali ambao si Waislamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wa Ilala, mkuu wa wilaya ya Temeke, naibu waziri mkuu, mawaziri mbalimbali ambao si Waislamu, hii yaonyesha kwamba sisi Al-Hikma hatubagui. Huko nyuma tulikuwa tunawalika na kidogo wenzetu walikuwa wazito kwa kweli kutuitikia, na huenda hilo likatuvunja moyo kuendelea kualika mara kwa mara. Na mimi kama Sheikh Kishki huwa nina slogan moja. Mimi nina slogan Watanzania tuungane kwa maslahi ya taifa, katika kulijenga taifa, katika kupanda mbegu nzuri ya upendo, amani, haki, umoja na mshikamano, na tuwe karibu, tukae meza moja, tule meza moja, tule sahani moja. Panapofika jambo la kiimani tusilaumiane, kila mtu aachwe akae upande wa imani yake na asilazimishwe kushiriki katika imani ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo huwa mimi si mind kwa kweli, mtu nikimwalika kwenye shughuli za kidini hakuja kwa sababu imani yake, na naomba asiitwe mbaguzi. Hii ni imani jamani, imani haichezwi nayo kabisa. Hakuna ubaguzi. Ubaguzi ungekuwepo tusingekaa meza moja katika maeneo mbali kubwa ya kujaza viwanja vyote viwili. Lazima changamoto haiwezi kukosekana. Kadri Allah anavyotujalia tunakabiliana na changamoto na tunazitatua kila mwaka, ila kuzitatua kwa pamoja kwa kweli hatutaki kusema uongo, sisi tumefunga. Kwa mfano, changamoto kubwa ambayo mwaka huu tumejipanga kukabiliana nayo ni kupunguza idadi ya washiriki.
Mwaka jana tulikuwa tuna idadi ya washiriki takriban 23 takriban. Mwaka huu tumeamua kuweka 17, ambapo kwa taimu tuliyoiandaa wakianza kwa muda tuliokubaliana na majaji, mashindano saa 4 takriban na robo hadi na nusu mashindano yameisha. Tunawapa meza kuu masaa mawili tu ya kuzungumza, salamu na kugawa zawadi. Tunatarajia ikiwa Mola atatia baraka nia zetu, 6:30 mwaka huu tumalize. Kwa hiyo hili pia ni moja ya mbinu ya kukabiliana na uwingi wa washiriki na kutumia muda mwingi sana pale viwanjani. Hawa viongozi wetu wana upendo mkubwa, wanaheshimu dini, wanakaa muda mwingi kutuvumilia, lakini wakati mwingine huenda hawapendezi kukaa muda mrefu sana pale. Kwa hiyo hili ni moja ya mambo ambayo mwaka huu tunataka Mungu akipenda tulisimamie kwa dhati ili usomaji wa mashindano yenyewe uishi haraka, alafu tuingie katika hayo mengineyo insha Allahu taala. Na zenye ukaribu na watu wa dini na viongozi wa dini. Ni serikali chache duniani zinazoshirikiana kwa ukaribu na viongozi wa dini kama Tanzania. Kwa mahusiano hayo ya baina ya serikali na viongozi wa dini, wao ni viongozi wa kiserikali na kisiasa, sisi ni viongozi wa kiroho. Sisi ndo tuna watu hasa, alafu sisi hatujui kustafu, hilo ulijua dada Pili. Lakini viongozi wetu watastafu tu. Hakuna rais mwenye miaka zaidi ya 11 katika nchi. Miaka 10 ataondoka. Mawaziri miaka mingapi ataitwa mstaafu? Hakuna shekhe mstaafu. Hii maana yake, kwa kuzingatia hilo, serikali yetu na siri, miongoni mwa siri za mafanikio ya Tanzania kuwa ni nchi yenye baraka tele, amani, utulivu, umoja, mshikamano, ni serikali kuheshimu dini na watu wa dini. Na ndiyo maana Al-Hikma Foundation mwaka huu tunatimiza miaka 10 ndani ya uwanja wa Mkapa na Uhuru. Hilo ulijue, sio mwaka wa kwanza, ni miaka 10. Na serikali inatupa ushirikiano na tunaendelea kutumia hivyo viwanja, na tunaamini serikali mbegu hii nzuri, mbegu tamu ya kuendelea kuwa karibu na viongozi wa dini, bado serikali itaendelea kupanda. Na sisi uwanja tumekusha pewa siku nyingi na jambo letu lipo insha Allahu taala. Na sisi katika haya mashindano, dada Pili, nikwambie, huwa tunaombaga dua. Usione tumekaa tu pale, dua zinamwagwa pale, wizara yenyewe inapigiwa dua pale na barikiwa. Hata mkitaka timu zenu mzilete pale zipigwe dua, tutazipigia dua, lakini kwa sharti zikiwa zinashindana na timu za nje. Ndani kwa ndani mtatupeleka kule kule kwenye utopolo na ukolo mtatupeleka. Na sisi viongozi wa dini hatutaki kuwa, tunataka kuwa neutral. Kwa hiyo dada Pili, kwenye hilo usiwe na wasiwasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ambayo inajua namna kuishi na viongozi wa dini. Sisi na wao tunategemeana, na ndio maana sisi pia tukiitwa kwenye lolote la dini tunashiriki. Mimi juzi nimeitwa Arusha kwenye Maridhiano Day, waziri mkuu alikuwepo, Makonda alikuwepo, Pinda alikuwepo. Nimekwenda na nimesema neno kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu nikiwahitaji wananisikiliza, wakinihitaji na mimi nawasikiliza. Na kwa kutegemeana na kushirikiana, nchi hii itaendelea kupaa na itaendelea kuwa taifa lililobarikiwa. Kutoka kwa Jafari Mti Mkuu Online TV anauliza maswali mawili. Anasema tumezoea kusikia kuna kuaga na surprise, si ndio? Kwa ajili ya hadhira wanaohudhuria pale. Kwa hivyo angelipenda akajua surprise ya mwaka huu ni nini, lakini zawadi kuu mwaka huu pia ni nini? Ndugu Jafar, nikwambie tu wewe na waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, Al-Hikma Foundation hatujawahi na mpaka msimamo wetu uko pale pale, hatutowahi kuwaita Watanzania kuja uwanjani kwa vishawishi mbalimbali vya kidunia, kwamba mtu wa kwanza kuingia atapata kitu fulani, watu kadhaa watakaoingia watapata kitu fulani. Sisi tunataka tuwajenge Waislamu kidini, tuwajenge Waislamu kiimani. Allahu Akbar, tuwajenge Waislamu kiaqida.
Tuwafanye Waislamu waje wenyewe kwa msukumo wa imani, Qur'ani wasukume waje wenyewe kwa nauli zao, kwa miguu wengine, na tunaamini kufanya hivyo ndio Waislamu kufanikiwa kwao. Lakini tukiwaambia Waislamu tutagawa hiki na kile, bila ya shaka wapo watakaokuja kwa ajili ya kufata zile zawadi za kidunia, na hawatoumbulia chochote katika uwanja wa Qur'ani, na watakuwa pangu pakavutia mchuzi, na huenda ikawabwaga duniani hadi akhera. Kwa hiyo sisi Al-Hikma hamjawahi kutusikia tukisema hiki wala kile. Hatujawahi kugawa nauli sisi kwa watu waje uwanjani. Hatujawahi kuwapelekea mabasi sisi ili watu waje wajaze uwanja. Hatujawahi kuahidi zawadi mbalimbali, hatujawahi, na nyinyi mashahidi, na ni wazoefu katika hili, na ni miamba kwelikweli wa miambani, watoto wa TMK wanaume. Na wewe unajua slogan yangu wa Temeke ni mji wa makeke. Tunatoa wito, tunahamasisha, tunapandisha imani, wanakuja kwa msukumo wa kiimani. Kati ya shughuli tunapenda kutoa surprise. Tutaita surprise kama jina lilivyo surprise, na wao hawajui mwaka huu kuna surprise au hakuna, na kama kuna surprise ni surprise ya aina gani hawajui. Bado tunawafunga funga ili waje kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika ya matendo hutokana na nia, wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atalipwa kile alichokinuia. Tunataka Waislamu walipwe malipo kamili ya Kiqur'ani na sio waje wafate zawadi za kidunia. Kwa hiyo kama zipo, na sisemi kama zipo, ili ni tusivunje miko yetu tukasema zitakuwepo, alafu akipatikana mmoja akaja kwa ajili ya kusikia kuna surprise, tutakuwa hatujamtendea haki, tumeiporomosha imani yake. Kama zipo mtasikia huko huko. Zawadi kuu mwaka huu ni kitita cha shilingi milioni 30. Hii haijawahi kutokea, na mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia, na zawadi ziko zingine chungu mzima. Lakini Mtanzania pia akiingia ndani ya top 5 atajipatia kiwanja chenye square mita takriban 600 maeneo ya Kimbiji, karibu kabisa na bahari. Akiingia top 5, asipoingia top 5 tutajua. Kwanza naomba nikwambie, hakuna aya wala hadithi iliyosema mashindano ya Qur'ani yafanyike ndani ya Ramadhani tu. Sawa? Unaweza mtu akafanya mashindano ya Qur'ani ndani ya Ramadhani au akafanya nje ya Ramadhani. Hakuna makosa katika hilo. Hilo lazima ulielewe ndugu Saidi, isipokuwa kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani na Qur'ani imeshushwa ndani ya Ramadhani. Kwa kuzingatia hilo, Al-Hikma Foundation kwa miaka 25 mfululizo tunafanya mashindano ya Qur'ani ndani ya Ramadhani. Ikitokea siku moja tukakosa fursa hiyo, tunaweza tukafanya nje ya Ramadhani, si kosa wala si dhambi. Lakini ndani ya Ramadhani hata malipo yanakuwa ni makubwa zaidi. Ni mwezi wa Qur'ani, akisoma mtu thawabu zinaongezeka, kwa sababu tunaambiwa ndani ya Ramadhani jema moja utalipwa maradufu na ovu moja utalipwa maradufu. Kwa hiyo iko hivyo, na kwenye hili naamini mimi hakuna tatizo, ni mtu aangalie mwenyewe taratibu zake. Ila sisi Al-Hikma mpaka sasa hatujawahi kutoka nje ya Ramadhani, na ikibidi kutoka hakuna kosa. Kama nilivyotangulia kusema, hakuna mafundisho ya direct yaliyosema lazima mfanye ndani ya Ramadhan au lazima mfanye nje ya Ramadhan. Naam.